Kalonde, usilie. Tambua hata mimi nagombana na baba yangu kwa sababu yako wewe. Ndivyo hivyo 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 ulivyo wewe unagombana na wazazi wako kwa sababu yangu mimi. Nimegombana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe Kalonde. Lakini mbona mimi na furaha? Mbona mimi na raha? Kwa sababu wewe ndo rafiki yangu wa kweli. Ndo kila kitu kwangu.
Hata mimi hivyo hivyo. Ndabwa ndio rafiki yangu wa pekee sasa hivi. Lakini sio kama nani kwa kupenda. Ndabwa, kwa nini wazazi wangu wananiambia nishiriki kuua? Mimi najua basi kwa umri ambao nao vile wangekuwa tena chembe ya busara, si ndio? Bora hata yule baba, mama naye ananiambia eti toa hiyo mimba, sijui nani. Ndabwa, kuua si ni dhambi?
Ndio.
Alafu kuna adhabu kubwa sana kwa ambaye anashiriki kifo.
Ya, ndio.
Mi kesho nitaenda kujibu nini? Alafu huyu mtoto ana hatia gani mpaka anazuiwa asije duniani? Kwani wao ndo watakaomlea? Kwani wao ndo watakaoishi na huyu mtoto? Kwa nini nakuwa hivi? Mimi siwezi kuua.
Kalonde, wao ndio ambao wanataka iwe hivyo. Lakini sio Kalonde na Ndabwa wanataka iwe hivyo. Tutelea mimba katika mazingira yoyote yale. Lakini sio kuua. Kwa nini uue? Hapana, Kalonde.
Ndabwa,
Huo ndo furaha ya Ndabwa.
na wewe ndo faraja yangu.
Huo ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Usije ukaniacha.
Siwezi kukuacha. Mwanangu atakuwa mzuri sana kama mama yake.
Ukuta hata asifanane na mimi akapata uzuri wako.
Kwani mimi mzuri?
Kwa hiyo wewe ujione.
Hamna bwana.
Wewe mzuri sana.
Hata kweli mimi mzuri? Wala hata siamini.
Ndio inabidi uamini.
Haya bwana, acha nikubaliane na hilo.
Lakini kiukweli mimi sina amani
Kwa nini Kalonde?
kwa maisha ambayo tunaishi na hali ambayo nilikuwa nayo. Ingependeza kama wazazi wetu wangeridhia, eh? Tungekuwa na furaha zaidi ya hii tuliokuwa nayo.
Kalonde, ni kweli kabisa. Lakini sisi ndio ambao tutakuja kuunganisha hizi familia mbili. Familia yangu na familia yako.
Upo sahihi. Kiukweli nahisi huyu mtoto atakapozaliwa salama itakuwa ni kiunganisho kikubwa sana katika hii familia, kwa sababu hawatakuwa na budi. Unajua tutakuwa tumeshachanganya damu, eh?
Familia mbili itakuwa ziko pamoja.
Kwa pamoja.
Kalonde, kiukweli nikiwa na wewe huwa sijisikia tamaa kwenda baharini kuvua.
Ndabwa wangu. Aha, inakupasa ufanye kazi kwa bidii kwa sababu tupo wawili, lakini hivi karibuni Mungu akijalia tutakuwa watatu. Ehe, mtoto tumuite nani?
Subiri kwanza basi mpaka tutakapozaliwa. Sawa kama
Sawa.
au
Haina neno.
Kalonde bwana. Kalonde, hivi ni kwa nini unateseka kwa sababu yangu mimi?
Sasa ndo maneno gani hayo? Kwani wewe mbona unateseka kwa sababu yangu?
Sasa hivi nafikiri maisha yako kulala kwenye jahazi utalala mpaka lini Kalonde?
Sasa tufanyaje?
Naona basi bora ni kurudi nchi kavu, patengeneza kibanda chochote kile ambacho kinaweza kutuhifadhi.
Sawa, mimi sina tatizo.
Lakini mimi sirudi tena nyumbani kwa mzee.
Mimi mwenyewe sirudi, na vile sijaaga, nikirudi huko nitatimuliwa.
Sasa Kalunde, kuna sababu gani kuaga watu ambao hawapendi maisha yetu, watu ambao wanapinga mahusiano yetu mimi na wewe?
Mimi hata sielewi. Kwani tatizo hasa nini?
Swali na jibu ni lile lile, sawa? Sijui.
Ndabwa, wewe usijali. Mimi hapa nikijifungua salama watakuja tu, mbona kila kitu kitakaa sawa. Babako atakuja kuona mtoto, wazazi wetu pia wazazi wangu watanitafuta, watakuja kuona mtoto. Oh, tutaunganisha familia tena.
Sawa, mimi naamini mtoto ndio ambaye atakuja kuleta kuunganisha familia zetu.
Wanashangaa. Shemeji, umeona mambo yetu tunapofanyaga kwanza.
Mwenzangu ndio mnapata tabu hivi mume wangu.
Mama mteja, huyu hapa wawili tumewapata mamangu.
Haya jamani.
Mafulani eh? Mama haya.
Tusogeze kwa juu. Agwe ndabu. Tusogeze kwa juu kule tuonyeshe mambo kwanza.
Hapa hapo. Weka kidogo kule juu.
Sogea juu kidogo.
Eh.
Ukiona mme ukarudi nyumbani kachoka, ujue
Eh.
Twendeni.
Eh.
kazi nzito. Sawa shemeji?
Eh.
Ukiona kachoka kazi nzito. Unaona mwenyewe. Tunafurahi wote jamani. Shemeji na mimi shemeji uko nako.
Yaani leo.
Na mimi shemeji. Mama wewe yangu leo wafuka mwemwe. Tumefanya kazi kubwa leo. Uje huku sasa. Tupandishe tena juu.
Haya twende.
Tumeanza maisha mapya sasa ya ufukweni.
Na mimi naona kusema kweli, kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, leo ndo mara yangu ya kwanza naona papa kwa macho yangu mawili. Ni mkubwa. Alafu unaniambia tu yule ni mdogo.
Wewe mdogo sana ule pale. Yaani ambaye aliondoka na ndoano ni mkubwa sana kuliko ule pale. Kakata ndoano kaondoka naye.
Oh.
Niseme kuhama kwetu kumekuja na baraka sana. Hata huyo mwanetu ambaye atakayezalika atakuwa mwenye baraka sana.
Maisha yetu yatatawaliwa na baraka tele. Tutaishi kwa amani, furaha na upendo.
Kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu kama ulivyoona umeweza kuvua papa wawili wale wakubwa. Yaani nimesahau kila kitu, kama kuna nyuma yangu kuna kitu gani kinachoendelea. Uko napo tu wewe najisikia furaha sana na faraja.
Alafu huwezi amini, mazingira ya huku naanza kuyazoea, alafu nimeyapenda.
Hali halisi kwa ni mazingira mazuri sana, mazingira yaliyotulia. Tazama bahari jinsi ilivyo.
Mungu akijalia nikijifungua salama, utakuwa unaniacha mimi na mtoto tu unaenda kuvua.
Hapana, tutakuwa tunaondoka wote kwenda kuvua.
Alafu mtoto
Ah, utabaki naye basi eh? Ah, lakini utabaki na mtoto sawa?
Sawa, alafu yeye akikua mtakuwa mnaniacha mama anapika, nyie mnaenda kuvua.
Hapana, mwanangu sitaki aje kuwa mvuvi. Eh?
Natamani kuogelea.
Wewe tena? Sababu usizami kwa lio mwezi, sawa?
Sawa. Basi mimi naenda kule ndani.
Sawa, kana basi chakula.
Kwa nini wazazi wangu wananifanyia hivi? Ina maana hawataki mimi niwe na mtoto? Au kisa nazaa na Ndabwa? Ndabwa wangu, wewe ni baba mtarajiwa. Pokea hisia zangu huko uliko. Chozi langu la upendo linadondoka juu yako. Mungu akulinde huko uliko, urudi salama. Nahisi mwanao anakuhitaji. Rudi haraka uwe karibu yangu. Mama, mama.
Umekuja saa ngapi?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo baba.
Kwema. Unasemaje?
Nimekubali kutoa mimba.
Mwanangu, asante na kushukuru, umefanya jambo la busara, umefanya jambo la kijasiri.
Lakini mama, mimi nitaitoa hii mimba pale mtakaponipa sababu ya msingi.
Niambie. Unajua hauna akili. Umekuja hapa unakuja kuniambia jambo la kunifurahisha, alafu unaanza kunitibua hapa hapa. Wewe akili huna.
Mimi hapa ukiniambia tu kwamba sababu ni hii hapa, sina pingamizi tena mama, utanisindikiza nitaenda kuitoa.
Baba yako amesema hataki uolewe ama uzae na huyo mvuvi wako.
Hata sio kweli, hapo unaniongopea. Kwa sababu siku ya kwanza kabisa nimekuja nimwambia nimepata mwenzangu, wewe na baba mkafurahia pale na nikamwambia huyo mwenzangu ni mvuvi. Nyie mkasema haina tatizo, kazi yake muhimu tu mmependana na mmeheshimiana. Mwambie afanye haraka kabla hajatokea mwingine. Alafu sasa hivi unaniambia eti tatizo ni mvuvi. Haina neno, mimi nitamwambia kule nyumbani hawataki kazi yako, badilisha kazi.
Ina maana mwanangu, umezunguka kijiji chote hujaona mwanaume wa kukuoa zaidi ya Ndabwa.
Sasa hapo tatizo ni Ndabwa ama ni kazi?
Tatizo sio kazi, tatizo ni Ndabwa. Ndabwa hatakiwi kwenye hii familia
Kwa hamtaki anioe.
na hata kuoa.
Basi sawa, hatutoana lakini turuhusuni tuzae.
Unajua ni mshenzi, tena ni mshenzi kweli kweli. Naomba uondoke. Baba yako amelala huko ndani, atakapotoka huko sitaki atakachokufanya wewe anifanye na mimi. Naomba uondoke. Nimesema uondoke, sio utambaze miguu yako ukae. Uondoke.
Mama, nimekuelewa.
Mtoto gani usiyesikia ya wazazi? Yaani mwanaume ana thamani zaidi kuliko hata wazazi. Inuka.
Odi. Odi.
Nani wewe?
Mimi hapa baba.
Mimi hapa nani?
Baba ni mimi hapa.
Sina mtoto wa kike na mtoto wa kiume mimi.
Baba. Baba. Baba.
Umefuata nini hapa?
Shikamoo baba.
Umefuata nini hapa?
Mimi.
Bubu basi wewe ndio.
Nini? Eh? Umefuata nini hapa? Leo ningekupata leo, ningekukata kata. Mwisho wako ungekuwa leo wewe. Babako ningekuonyesha mimi na pumbavu. Unaifuata fuata mpaka nyumbani kwangu. Shenzi. Fafukuti, shenzi kabisa.
Mbona hivyo umechukia chukia vipi?
Kwa nini unauliza hivyo?
Mwanao alikuja hapa.
Amefuata nini hapa?
Amekuja hapa Kalunde, amesema yeye yuko tayari kutoa mimba lakini tumpe sababu kwa nini atoe mimba.
Pumbavu mkubwa. Tumuelezee kwani yeye ni nani? Eh? Yaani sisi wazazi wake tumuelezee. Yeye apokee amri tu.
Na hata hivyo mimi sikumwambia chochote kwa kweli.
Tumefanya vizuri sana. Na sisi tunapaswa kuwa juu yake na sio yeye kwamba sisi tuwe chini yake.
Lakini mume wangu ukumbuke kwamba sisi Mungu ametujalia kutupa mtoto mmoja tu. Mmoja tu, hatuna mtoto mwingine lakini.
Hata kama ni huyo mmoja, sawa sawa ni afuate amri zetu, sio sisi tumfuate yeye. Jambo kama hilo hapa kwangu mimi hakuna kabisa. Akae akijua namna hiyo. Hebu nipishe niingie.
Mpenzi wangu anapenda sana samaki. Huko wa kupika, huko wa kukaanga.
Wafikiri mimi basi napenda sana wa kukaanga. Mimi napenda wa kuchemsha. Hao nakupikiaga wewe tu.
Hao mtoto anataka hivyo.
Roho yangu yenyewe inapaparika, kila kitu natamani.
Kula.
Huo ugali wako wewe. Mimi kila huo namaliza wote.
Mazoea na sio mazoea. Mazoea tunakula wote mimi na wewe. Kwa muda si mrefu naitwa baba.
Hata mimi Mungu akijalia siku chache zijazo nitaitwa mama.
Jambo sana la kumshukuru Mungu. Maana naweza kumlenda mimba mpaka mtoto anakaribia azaliwe.
Ndabwa mtoto kachukiwa huyo. Na bado anachukiwa. Hali hii hajazaliwa. Haya akija akionja dunia itakuwaje?
Mungu atamsaidia.
Sawa. Hata hivyo inabidi mimi niende nyumbani.
Subiri kwanza mpaka utakapojifungua mama. Sio sasa hivi.
Make ngoja nikwambie, unajua mimi na wewe kwa umri huu tuliofikia kuna vitu vingi sana hatuvifahamu. Mimi ndio uzazi wangu wa kwanza huo. Najua nini sasa?
Mungu atamsaidia, itakuwa ni mwisho matatizo. Kubwa, muombe Mungu amsaidie. Atoke salama salimini. Nini tena?
Hivyo mchicha uone mchungu.
Sawa. Tako mdomo wako na maana wewe.
Muombe Mungu. Nijifungue saa.
Nini? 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 Kalunde. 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 Kalunde.
Kalunde. Oh, ndabo yangu. Nisamehe. Ukajua nakufa.
Sasa hapo ndo rafiki yangu, nisipokuchokoza ni mchokoze nani?
Hmm?
Ante kibao. Oh, mamangu. Ui, mamangu. Oh, mama. Oh, oh. Oh. Mamangu. Ui, mamangu. Oh, mama.
Unajua sasa hivi mume wangu miezi 7 imepita.
Miezi 7 ya nini tena?
Hatujui Kalunde alipo.
Kwani anakuhusu nini?
Jamani, yule ni mwanetu ujue.
Lakini hana adabu kwetu sisi.
Hata kama yule ni mtoto wetu, tunatakiwa kuwa karibu naye, sisi ni wazazi.
Yeye anapaswa kuwa karibu yetu sisi na sio sisi tu tuwe karibu na yeye.
Lakini Baba Kalunde,
Baba Kalunde ya nini? Usitaki kunitibu akili. Kama una haja naye mfuate huko huko. Hapa kwangu mimi sitaki aje mpaka wameshatoa hiyo mimba.
Baba Kalunde.
Baba Kalunde kitu gani? Mimi nakwambia sina haja naye kabisa hapa. Hapa akija wameshatoa mimba na maneno yangu mimi ndio ya mwisho.
Mama nani vile?
Kaombwe.
Yaani huwezi amini mama Kaombwe. Raha sana maisha eh? Yaani maisha yake unakuwa pepo kazuri sana yani.
Asante.
Sema nikwambie kitu. Yaani huwezi amini. Tumeweza kupambana, tumemlinda mwanetu mpaka amekuja duniani sasa. Ni jambo sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mi kama naota mwenzio. Kwa kweli kama ulivyosema ni jambo la kushukuru sana. Kwa sababu tabu tulizozipata, nimezaa salama, naitwa mama, unaitwa baba. Ona.
Ah! Kalunde. Wewe umependeza.
Ujana bado upo.
Ah, kwani wewe mzee?
Nanuka maziwa.
Wewe ndio ah. Kalunde, nikwambie kitu. Amini usiamini, sisi ndio chanzo cha wazee wetu matatizo yao yote kuisha.
Ni kweli.
Na hivi kuanzia kutoka sisi hapa ndio mwanzo na mwisho tena ugomvi wa kuvurugika na kuisha moja kwa moja.
Upo sahihi. Kiukweli mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, nimejifungua salama. Alafu pili, nimepata mwanaume ambaye ni muelewa na ana upendo wa dhati kwangu. Na ninashukuru pia hivyo unavyompenda mtoto.
Inabidi sasa sisi tuondoke tuende nyumbani kwa wazee ili tuweze kupata baraka na jinsi gani ambavyo tutajua kumlea mwanetu.
Pia isitoshe sisi hatujui chochote, labda kuna mila, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sio mbaya kama tutaenda tuwajulishe. Kwanza najua mamangu atafurahi huyo akisikia anaitwa bibi. Atafurahi sana.
Kwanza Kaongo amelala?
Kaombo mwenzangu kalala.
Ah, sijamsikia hata kirungu, huwa anakaa tu baba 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 baba. Basi kajiandaa tuweze kuondoka, sawa?
Mtoto amelala lakini.
Ah, hapana, twende hivyo hivyo. Kamchukue mtoto tuweze kuondoka haraka iwezekanavyo.
Kapate baraka za wazazi.
Bana ndabwa kalala bana.
Kwa nini unaona wewe, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja Kalunde. Huu ugomvi wao unaona raha? Unaona ni mzuri? Twende tukatatue. Ndio mwisho kabisa, ha? Kaka hapa kwanza bwana. Eh?
Kwa hiyo tunaondoka sasa hivi.
Yeah, ndio. Tumesha magomvi.
Mwenzangu hata siyataki. Akija kuuliza bibi na babu wako wapi?
Utamjibu nini sasa?
Wewe ndio utajibu.
Mama nani?
Kaombwe.
Mama Kaombwe, eh? Mungu eh. Ndiye mimi nimekuwa na familia yangu mimi eh. Shikamoo baba.
Nini kilichokurudisha hapa?
Mimi ni mwanao baba.
Hujanijibu swali langu. Ni nini kilichokuleta hapa?
Baba, mimi ni mwanao.
Hujajibu kabisa swali langu. Ni nini kilichokurudisha hapa?
Nimepata mtoto wa kiume babangu.
Kwa hiyo
Nahitaji baraka zako jinsi gani ambavyo naweza nikamlea mwanangu.
nataka msaada wangu eh?
Ndio baba.
Msaada wangu ni huu. Shika panga hili. Kamuue mtoto wako ili tuelewane mimi na wewe.
Baba, nipo chini ya miguu yako. Mimi si mwanao. Naomba basi usinifiche baba. Naomba niambie ni kipi ambacho kinachoendelea kati yenu nyote wawili? Kuna ganda ipi ya siri ambayo imejificha kati yenu nyote wawili baba? Ambayo inapelekea mpaka unaniambia mimi kamue mwanangu? Baba.
Unataka kufahamu?
Hapana baba. Siwezi nikafanya jambo hilo kabisa. Yaani siwezi nikamua mwanangu kwa jambo ambalo hahusiki. Kwa nini nifanye hivyo baba? Siwezi nikamua mwanangu kabisa baba. Yaani siwezi nikamua mwanangu. Siwezi.
Nasema hivi, hapa kwangu ondoka.
Sawa, siwezi baba, siwezi.
Ondoka na usirudi tena. Usirudi tena hapa kwangu mimi.
Odi. Mama.
Hey, mwanangu Kalunde, karibu.
Asante. Shikamoo.
Karibu mwanangu.
Kila siku unasuka umalize.
Ah, lile nilimaliza, nimeanza hili, nimeanza na hili basi tu. Karibu mwanangu.
Asante za hapa.
Safi za huko kwako.
Nzuri. Shikamoo mama.
Marahaba. Hebu niambie.
Mwanzo nimejifungua.
Wacha, mtoto gani?
Wa kiume.
Uko wapi sasa?
Yuko kwa babake hapo nyumbani.
Ah, kwa nini kuja naye?
Atakuja tu.
Bila shaka umejifungua eh?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Ndiyo, nimejifungua, nimepata mtoto wa kiume.
Oh, vizuri sana. Yuko wapi huyo mwanao?
Yuko kwa babake.
Sawa. Sasa nataka kufanya jambo moja zuri sana.
Nimlete.
Nataka umuue mwanao alafu ndio urudi hapa.
Niue mtoto wangu?
Ndio eh? Ili kuweka mahusiano yetu vizuri. Muue mwanao, ukisharudi hapa nyumbani basi itakuwa tuna mahusiano mazuri na wewe.
Ah, baba, mimi siwezi kuua mtoto wangu. Kuhusu hilo mtanisamehe. Kweli nimeshindwa kumtoa akiwa tumboni, naweza kumuua sasa hivi wakati yuko hai baba?
Wewe umeishi huko muda wote, hakuna mtu yote ambaye amekushughulikia. Sasa mimi nasema hivi, kuanzia muda huu rudi huko huko ulikotoka. Ugua huko huko, umwa huko huko, kufa huko huko, uzikwe pia huko huko. Hapa kwangu mimi sitaki kukuona tena.
Jamani baba Kalunde, maneno gani unamwongelea mtoto lakini?
Ondoka hapa.
Jambo gani lisiloisha?
Mimi nimeshasema hivi, sitaki kusikia neno lolote tena hapa.
Kalunde mwanangu.
Ondoka.
Kalunde.
Mama basi.
Kalunde.
Wewe ndio unamfuga fuga huyo mtoto.
Hivyo wanajua uchungu wa kuzaa.
Nataka kutuletea vibwengo hapa ndani ya nyumba, sio watoto wa nani nani nani. Hapa nataka kabisa kitu kama hicho.
Hivyo nafikiri mimi nafurahia mimi. Hasira gani zisizoisha mwaka mzima? Tunakaa muda tunasema hatujazaa mtoto. Leo mtoto anakuja tumepata ujukuu.
Ujukuu hivyo vibwengo, mimi sina haja ya vibwengo hapa nyumbani kwangu bwana.
Mume wangu unachotenda sio haki.
Aondoke huko. Wewe ndio unaifanyisha haya mambo hayo hivyo. Na mimi hapa kwangu hicho kibwengo chake alichokizaa kibaki huko huko.
Mtoto anahangaika atasema hana wazazi jamani. Mimi sijapenda, sipendi. Yaani sipendi, mimi nasikia uchungu mwanangu.
Bado. Eh?
Utakuwa mwanangu, utakuwa eh? Mtoto eh? Yaani nakupenda wewe maana una akili kama mtu mzima eh? Bado mdogo eh? Hujakuwa bwana. Ona eh? Mm? Mm. Naitwa baba mimi sasa hivi. Kalunde? Vipi, mbona unalia? Kalunde.
Nilikwambia wewe. Ukasema nenda nenda.
Kono umkwambiaje?
Nafika nyumbani namwambia mama nimepata mtoto wa kiume. Baba anatokea. Hivi kuna nini lakini? Kisasi gani hichi kisichoisha? Mimi kupata mtoto nikajua angalau sasa hivi tutakuwa na amani. Unajua baba ameniambia kitu gani? Baba kabisa ananiambia tio, nenda kaue mtoto wako, rudi nyumbani uishi. Huyu malaika wa Mungu huyu anawahusu nini wao? Anawaumiza nini? Maisha gani sasa haya? Haya nikishamuua alafu nini kitafuatia? Mwanangu nimemzaa kwa uchungu, Ndabwa, wewe ni shahidi. Tangu nimeondoka pale hakuna aliyenijulia hali wala aliyenitafuta kwamba huyu mtu yuko wapi. Leo hii nimepata furaha yangu. Wananiambia eti ua mtoto kirahisi rahisi kabisa. Ndabwa, kuanzia leo wewe ndio baba yangu, wewe ndio mama yangu, na huyu mtoto ndiye ndugu yangu. Sitaki tena, sitaki kabisa uniambie sijui nenda nyumbani kafanye, sina wazazi.
Kalunde, nyamaza basi usilie. Yaani hata mimi nimekuwa nyumbani babangu kaniambia hivyo hivyo kama ambavyo ulivyoambiwa wewe. Kwani sisi tumekosea nini wao? Kosa letu sisi nini kwao lakini kwa nini unatufanyia hivyo? Ah. Kalunde wangu. Na mwanangu ndo furaha yangu. Nawapenda sana jamani.
Baba Kalunde.
Na usiongee chochote kumhusu Kalunde hapa.
Jamani, kuna mzazi ambaye anashindwa kuongelea jambo la kuhusu mwanae? Mme wangu, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Kwa nini unapenda tumwangamize yule mtoto?
Mimi sitaki kabisa Kalunde akanyagia hapa nyumbani. Kama kweli ananiheshimu mimi kama babake, basi kwanza muue mwanawe alafu ndio aje hapa nyumbani.
Mme wangu, kumuua yule mtoto haitawezekana kabisa.
Unanipinga?
Mimi sikupingi mme wangu, lakini nasemaje, hilo nalolitaka wewe halitawezekana.
Sasa kama unipingi, mbona tunatofautiana?
Mme wangu, mimi namtaka mwanangu, namtaka na mjukuu wangu pia.
Oh. Sasa mimi nakwambia hivi, kama unamhitaji mwanao, mfuate huko aliko, mwende mkaishi huko huko. Lakini kama unataka arudi hapa, kwanza mnyonge mwana alafu ndio umlete hapa.
Na mme wangu, ni kitu gani alichokifanya Kalunde cha ajabu ambacho watu wengine hawajai kukifanya?
Oh, kwa hiyo mambo mengine waliyofanya wengine uovu huo na sisi tuige uovu huo huo. Basi mimi nakwambiaje, Kalunde hapa nyumbani hakanyagi mpaka muue wewe mtoto.
Wewe mimi unaniingiza kwenye dhambi, unaniingiza kwenye dhambi ambazo mimi sizitaki. Ninabidi nifuate unalolitaka wewe kwa sababu mume wangu hicho sasa mimi sitaki.
Na hiyo kushika mimba nje sio dhambi.
Sasa mpaka mtu unajuta kwa nini uliolewa na mume kama huyu.
Imekuwa bahati kubwa sana kukutana na wewe. Hivi huu mguu wangu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Na mimi pia nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Ulikuwa unafuata nini nyumbani kwangu?
Nataka yule mwanao amuue yule mtoto.
Yaani umeshindwa kumwambia mwanao amuue mwanawe. Umeshindwa kumuua mtoto. Kama mnashindwa kufanya hivyo, basi mimi nitamuua kwa mkono wangu mwenyewe.
Safi sana. Lakini hakikisha kwamba binti yangu humgusi. Mjukuu wako peke yake.
Nitakapoua mjukuu na mtoto wako pia nitaua.
Narudia tena. Ole wako umguse binti yangu.
Mwanangu mimi mtoto wa kiume hatajilinda mwenyewe. Lakini Nitamuua mjukuu wako na mtoto pia. Jiandae kwa mazishi.
Unataka kwenda na baba kule kuvua samaki kule?
We. Mwanangu atakuja kuwa mvuvi kama mimi.
Kiukweli hata mimi siwezi kuja kukubali mtoto wangu awe mvuvi kama wewe. Sio kwamba ni kazi mbaya, hapana. Ni kazi nzuri na ndio maana nilikupenda ingawa wewe ni mvuvi. Lakini ningependelea mbadilishane fani. Wewe uwe mvuvi, labda mtoto awe injinia. Unaonaje?
Una akili sana mke wangu mtarajiwa kwa kuweza kuliona hilo wazo.
Asante.
Lakini sipendi kwa kila mtu anampa mtoto anamshika.
Siwezi kumpatia kila mtu mtoto wangu akamshika. Kwanza mpaka hapa anazaliwa tu tunamshukuru Mungu na akafikia umri huu. Uadui aliyokuwa amewekewa huyu mtoto ni mkubwa sana. Watu hawajawahi kumuona, bado yuko tumboni, lakini alikuwa na uadui mkubwa sana. Kwa hiyo kuhusu hilo nakuhakikishia Ndabwa, tutamlinda kwa hali na mali. Hakuna kibaya kitamkuta mtoto.
Lakini pia tumekumbana na mitihani mingi sana. Niseme tumeweza kupambana na changamoto nyingi sana.
Ni kweli.
Lakini Mungu ametusaidia mpaka tumemzaa mtoto na leo tuko naye hapa. Sasa ni jukumu letu mimi na wewe pia kupambana kuhakikisha mpaka mwanetu anakuwa vizuri.
Nimekuelewa Ndabwa wangu.
Yule ni mtoto, kwa nini awe na amri kwangu? Sasa kama kazi ya kuua haiwezi na ni hatari, basi mimi mwenyewe naweza, lazima niifanye. Na Ndabwa lazima arudi nyumbani. Sitaki ujinga. Ndio, huu ni ujinga. Ina maana mimi na Ugasa tuwe pamoja? Kama sio, siwezi kuwa karibu na Ugasa kwa namna yote ile. Lazima Ndabwa arudi hapa.
Baba,
Nani babako?
wewe hapo mzee wangu.
Ni babako wakati usikii ninachokwambia?
Lakini baba, wewe bado tu mambo hujaacha. Mimi nishakwambia siwezi nikamuua mwanangu.
Najua kwa nini. Wewe si muoga, una huruma. Mimi najua huwezi kumuua. Wewe si una huruma sana. Hebu mlete hapa. Alafu wewe ondoka. Nitamkatakata hapa. Kila kitu itaisha.
Baba, nimekwambia sitaki.
Unasemaje?
Nimesema sitaki kabisa, yani sitaki kusikia kabisa habari hizo hapo.
Sasa hapa kwangu umefuata nini?
Sitaki. Lakini baba,
Hapa kwangu umefuata nini?
lakini wewe si baba yangu.
Wewe. Nitakukatakata, nitakuchinja shingo yako. Mpumbavu wewe. Baba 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 nini? Mtoto gani mjinga mjinga wewe?
Wewe ndio unataka uniambie mwanangu yuko wapi?
Ole wake. Haki ya Mungu nikiwakuta kwa pamoja na mkata mwanao kichwa.
Kama unataka usalama wa familia yako, basi mwanangu awe katika usalama. Mimi ndio Olemole.
Yaani sijaamini kwa kweli. Yaani sijawahi kuona katika maisha yangu ya uvuvi. Hali ambayo imetokea jana.
Ano lelodi tumedevela kweli.
Amini usiamini kutoka kuna jambo. Yaani hata samaki wa mboga hakuna. Tumekosa.
Sema unachotakiwa kufanya ujue nini? Umalizane na baba yako kwanza.
Milo bwana wewe. Kwani mimi na ugomvi na baba?
Ndio itakuwa hivyo mbona?
Hapana, wala sio hivyo. Mimi sina ugomvi na baba.
Lakini wewe una ugomvi mkubwa sana ujue na babako. Sasa ni vyema ule ugomvi ule mkasawazisha kabisa.
Sasa Milo, hata wewe rafiki yangu ambaye ninayekuamini kweli. Kwa nataka kunishauri kwa mimi nimkubaliane na baba kwa niweze kumuoa mwanangu.
Sasa ni kuingia ndo la ujanja. Mwanaume anatakiwa uwe skangaga. Pwilika. Hizo habari za kuwa mtoto wewe achana nazo.
Sasa ugomvi mkubwa sana mimi na mzee. Mzee anataka mimi nimuoe mwanangu ndio tutaelewana mimi na yeye. La sivyo kaniambia kabisa sitaweza kuelewana naye. Ili niweze kuongea na yeye, tuwe pamoja vizuri, tuishi vizuri, basi nimuoe mtoto. Kweli ya maisha nitaishije Milo?
Beta.
Mimi sina ndugu, ndugu yangu ni mwanangu.
Beta tano nkulongele chino tena. Neno longa pino. Swala la kuwa mtoto wako, wewe achana nalo kabisa. Tufanye mambo mengine. Nagwe fi wewe.
Sema nikwambie kitu. Labda siku leo kwa samaki itakuwa ni upepo tulikuwa mkali.
Ambe.
Ndio. Sema nikwambie kitu. Kabla tuame ukanda. Twende ukanda ule tunapiga pweza, tukapiga ngisi.
Ndabwa. Ukanda ula ukanda ule mrefu. Mazao mvuvi naye anatakiwa we mzoefu, kina kirefu.
Sasa Milo, kuna maana siku zote ambazo tunazovua mimi sio mzoefu au wewe sio mzoefu.
Haya tuke mwanangu. Na ukishamwaga jambo nayo umeliamua tena. Twende.
Vipi? Vipi?
Shemeji ndabwa shemeji. Tumechukua chombo chetu kama kawaida yetu na mwenzangu. Tumeenda kule, zoruba imekumba chombo chetu.
Namwinga mkono mwangu Ndabwa ano mkono sola mwangu uje kwenye chombo. Ndabwa akashindwa. Nikampa tena mara pili Ndabwa sola mkono ano uje mwenye chombo huku. Ndabwa akashika mkono. Ile nashika mkono limekuja wimbi kubwa limemchukua Ndabwa.
Milo. Milo.
Eh?
Usinidanganye. Maisha nilioishi wewe ni shahidi. Nimepitia wapi na Ndabwa mpaka sasa hivi wewe ni shahidi. Naomba niambie ukweli. Amepata mwanamke amejificha huko. Siku ya pili sijamuona mume wangu. Afu tunakuja wananiambia amechukuliwa na dhoruba.
Shemeji, mimi nakwambia ukweli kabisa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu nimwokoe mwenzangu, ila nimeshindwa. Ndabwa shemeji amekwenda.
Nashukuru. Mimi nashukuru. Kama kweli haya ndio maisha ndio nastahili mimi. Nashukuru. Mimi hapa nashukuru, Ndabwa nashukuru.
Shemeji.
Ndabwa nashukuru.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Ndabwa nashukuru.
Sasa shemeji uko nenda wapi shemeji?
Ndabwa nashukuru, Ndabwa nashukuru. Mimi naishije sasa? Ndabwa! Ndabwa! Ndabwa yuko wapi mimi? Ndabwa! Ah! Milo! Milo! Eh, Mungu. Milo kweli bahari sio rafiki. Bahari ina faida na hasara zake leo naziona. Nimeanza maisha na Ndabwa humu, leo nampoteza Ndabwa humu humu. Kaombwe. Kaombwe. Milo kaombwe. Milo kaombwe. Kaombwe.
Shemeji.
Ndabwa.
Mipango ya Mungu shemeji.
Ndabwa. Milo Ndabwa iwe pale. Iwe pale na samaki wengi.
Alikuwa ni shemeji.
Ngoja kapokembe. Ndabwa
Kafa shemeji.
Ndabwa.
Shemeji, shemeji. Ndabwa alikuwa ni mwangu kwa yupo Ndabwa amefariki shemeji, uje huku. Shemeji yangu niko chini ya miguu yako bwana, nene nokubeta mwangu uhusiano shemeji. Shemeji, usimpate Ndabwa shemeji. Ndabwa amefariki.
Wangu. Mimi kamwe siwezi kuwa karibu kabisa na Olomole. Lakini haya mambo ya kipumbavu aliyofanya mwanangu, sasa inabidi mimi niende mpaka huko kuniwafuatie kwao.
Mimi naomba tutakaporudi mwenzangu rudi na mwanangu.
Sawa. Mimi nitarudi na Kalunde, lakini yule mwanawe mimi sirudi naye.
Sasa mume wangu utarudije na Kalunde peke yake mtoto ukamwacha huko? Haiwezekani, rudi nao wote wawili.
Wewe usinitibue bwana. Unasikia eh? Utasababisha mimi nikawafeke wote wawili wale.
Sasa kama habari yenyewe ndio hivyo, ni bora na mimi hapa nitoke, utakavyomfyeka mwanangu, mjukuu wangu, basi nimalizie na mimi mwenyewe.
Oh, kama una roho basi nifuate.
Twende.
Funga mlango twende. Huko nilikotoka azma yangu ilikuwa leo nije nikukate kichwa.
Unashindwa nini?
Lakini nimefikiria sana. Nimefika njiani nikaona kwamba haitakuwa vizuri sana mimi nije nifanye hicho kitendo. Na nimeamua kukurudishia mali yako yote ambayo nimekudhulumu kwa miaka yote.
Una uhakika unachosema?
Nina uhakika sana. Na hayo yote nayafanya kwa ajili ya watoto wetu. Kwa vile watoto wetu wameshakuwa kitu kimoja. Mke wangu. Haya yote nayafanya kwa sababu ya watoto wetu wameshakuwa kitu kimoja. Na haya ni masuala Mwenyezi Mungu ndo kapanga. Alichokipanga Mwenyezi Mungu
Shemeji ulikuja kuniuliza jamani, Ndabwa alikuwa ni Ndabwa. Shemeji, mimi nimekujibu vizuri. Ndabwa kapotea kwenye maji shemeji. Yaani nimemkosa Ndabwa pia na kukosa Ndabwa shemeji, jamani mimi naishi maisha gani yangu mwewe? Kwanza shemeji letu, unaona sura yako. Shemeji, niangalie sura yako nene nolila lelo. Nolila kwa uchungu. Ndabwa hayupo. Shemeji nawe unaondoka pia. Amtobola mke. Shemeji lamka, shemeji tulonge. Shemeji lamka, nikueleze vingine vivyo mtokea Ndabwa kwenye boti letu kule kwenye mtumbwi. Shemeji lamka leo. Shemeji lamka basi. Lelo. Mamoleka nilile wangu. Mamoleka yangu, leka nilile yangu. Shemeji yangu mie shemeji. Shemeji alikuja kuniuliza habari za Ndabwa zinaendaje.
Ndabwa kafanya nini?
Ndabwa Kwa bahati mbaya amepotea kwenye mazingira kutatanisha baharini na upepo.
Ndabwa kafanya nini wewe?
Amepotea na upepo baharini kule Ndabwa. Sasa baada ya kutoka hapo nakuja kushangaa tena shemeji namkuta hapa amefariki jamani. Wewe yangu mweni leo jamani.
Umefanya nini jamani mie? Oh, baba. Mwisho mtoto amekuja nyumbani. Anasema baba nimejifungua. Nikamwambia mwanangu baki walimfukuza na panga. Ukamfukuza mtoto na sime. Mtoto akaondoka. Leo umepata faida gani wewe? Wewe mwanangu, mimi namtaka mwanangu. Mungu mie, mtoto mwenyewe mmoja mie nitafanya nini mimi? Mungu wangu Kalunde wangu mimi.
Ndabwa kafariki?
Ndio, amepotea baharini kwenye upepo, kwenye chombo chetu kikaingiwa na maji, upepo ukawa mwingi, basi naye Ndabwa akapotea na upepo baharini kule.
Ndabwa kapotea?
Ndio. Sasa unakuja kuchangana na mwana shemeji yuko hapa jamani.
Mwanangu maskini. Ndabwa.
Wewe mjukuu wangu yuko wapi?
Ndabwa.
Mjukuu wangu yuko wapi?
Mjukuu wako nilimwacha naye shemeji siku mbili nyuma. Alikuwa naye mbona?
Na mjukuu wangu amepotea jamani, mie nimekosa nini kwa Mungu mie?
Ndabwa. Mbona kuliaga Ndabwa?
Lakini watu umeandaka baba Kalunde, baba Kalunde, mimi nakufa na wewe mwanangu.
Hata mimi nina huzuni pia mwanangu mpendwa.
Mpendwa gani? Mpendwa gani? Mpendwa gani? Hapa kila siku nilikuwa nafukuza.
Ndabwa.